Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Mtazamaji wa Sanga TV, karibu sana, tuendelee kuyazungumza yale yote ya kimichezo ambayo anaendelea kuchukua nafasi kwa hivi sasa. Mimi naitwa Ernest Singano, nipo na chuma cha Mjerumani hapa Ibrahim Ambokile. Mambo ni mengi sana, siku nyingi hatujakutana naye kuyazungumza yale yote ya kimichezo. Upo vizuri Ibrahim Ambokile?
Ya, niambie, niko poa.
Shwari kabisa.
Sure, nashukuru Mungu.
Bana, mambo ni mengi sana lakini kwa wekundu wa Msimbazi Simba tumeona wazee wameibuka, hatimaye lile sakata mambo ni mengi la dabi Kariakoo. Wao wameongea mambo mengi sana kama wazee wa Simba. Kubwa zaidi umeyatazama na umewasikiliza kwa kina sana. Tuanzie hapa. Wazee wa Simba walikuwa na hoja kwa namna moja ama nyingine, ama hoja zao zinapaswa zipuuzwe?
Mimi sijaona kama wazee wana hoja yoyote. Kwa sababu mwanzo mwa msimu walitutangazia wao slogan yao ni ubaya ubwela. Lakini kwa namna ambavyo ninavyoona ubaya ubwela hauendani na hiki kinachoendelea. Kwa nini? Simba walipaswa kuwa sio timu ya kutuma wazee na kuanza kutoa malalamiko wakati wamesema slogan yao ni ubaya ubwela na wanatajiri kijana barani Afrika. Si ndio wao wanasema rais wa heshima GSM wanasema amefanya uwekezaji kwenye vilabu 8 kinyume na utaratibu, kwa sababu hawajatuthibitishia utaratibu huo unasemaje, kanuni zipoje.
Of course.
Lakini pia bosi wao tajiri, timu ziko 16, Mo akadhamini timu nyingine. Yaani hizi kelele zisiwepo, kwa sababu kama bodi ya ligi au TFF wamekaa kimya kutokana na hiki ambacho wanakipigia kelele, bosi si ana hela. Huu ndio muda wa kushuhudia ubaya ubwela sasa, sio kelele tunazoziona sasa hizi. Unaposema GSM kuna timu 8 kadhamini. Kwenye timu 8 kuna yani Young Africans kwenye goli 58, 50. Si ndio? 50 ni kwenye zile timu ambazo
Amezami.
amedhamini GSM. Sasa tujiulize hapa. Lile la kwamba ujifunga lilikuwa la wapi lile?
Ndio tunalieka miongoni mwa hayo sasa.
Magoli 50 ya.
Yeah.
Kama wao nao wamefungwa na Yanga, si ndio? Maana yake na wao wamedhaminiwa na GSM. Umeelewa vizuri? GSM udhamini wake Yanga Afrika, ingekuwa ni Yanga ambayo ni mbovu, tungesema kweli. Tungesema kweli kwamba timu ya Yanga mbovu inakuwaje na shinda kimagumashi. She, kuna mtu kama Pacome huko timu nyingine? Kuna mtu kama Maxi?
Sio hapo kina Elie Mpanzu.
Nisikilize. Wao wamekutana, wamefungwa wao. Wakapelekewa pressure wakajifunga, si ndio? Sasa ni hoja ambayo haina mashiko.
Kwa namna ambavyo wazee wameibuka waliongelea mambo mengi sana, wakamgusia Rais Wallace Karia kwa namna ambavyo mambo alikuwa anaendelea, akazungumza kwamba Karia hili jambo alitakiwa alimalize yeye mwenyewe, hakupaswa kulipeleka kwa waziri mwenye dhamana ya michezo.
Na mimi shaka yangu ni kubwa ni hiyo. Tuna watu gani wa mpira ambao sheria na kanuni zipo wanashindwa kutatua kuipelekea serikali?
Na miongoni mwa
Unanipata vizuri? Nilitegemea sheria na kanuni kufuatwa. Maanake unapokwenda kuomba msaada serikalini, maanake wewe deserve kuwepo kwenye hicho kiti. Maanake majukumu uliyokuwa nayo yamekuzidi kichwa. Inabidi utuachie ofisi. Unanipata vizuri? Sheria na kanuni zipo.
Ukiangalia kwenye kile kikao ambacho kimewasili leo hii, tunamuona Msigwa, msemaji mkuu wa serikali, naye pia amehudhuria. Tukiangalia hili Ambokile, ni kama serikali imeshaingia kwenye football ya Tanzania.
Mimi sitaki kwenda sana kwenye upande wa serikali. Wanajua wao kivyao. Tunazungumza habari za mpira. Hapa nasubiri matokeo. Baada ya kikao nini kimekwenda kuamuliwa. Lakini ni aibu kubwa kupata kutokea. Yaani leo shirikisho linafeli tunapeleka serikalini. Kwa hiyo tunazifuta zile sheria sasa na kanuni.
Of course hazifanyi kazi.
Hazifai, maanake kama leo sheria na kanuni ipo, mnapelekaje mambo serikalini? Unanipata vizuri?
Sahi.
Maanake hata walioko kwenye madaraka, maanake hawa hawastahili kuwepo. Kama suluhu itapatikana adabu aidha kuchezwa, kupangiwa siku nyingine baada ya kuketi kitako na serikali ikiwemo, maanake walioko madarakani watufai.
Of course.
Kwa sababu moja kati ya M ya kuwa kiongozi kwenye bodi na shirikisho ni kufuata sheria na kanuni. Haya mambo haya wameelea wao TFF na bodi ya ligi. Na ndio maana kila siku kuna mifano ya hekima na busara kama msimu uliopita tulifanyaga hivi.
Mmeona sasa mlitatua tatizo. Unataka kuniambia 2021 timu moja wapo iliyofanya uzembe kwenye ile tukio ingeadhibiwa na Simba wangefanya?
Na nimemsikiliza Mguto naye pia aliingia humu akasema kwamba Simba na Yanga ni lazima watumie busara.
Ah, busara ina gani? Basi sheria futeni. Kwa hizo sheria ziko kwa ajili ya Ken Gold peke yake. Sheria futeni kwamba sisi mpira wetu hauna sheria, hauna kanuni, ni busara na hekima tu. Unalipata ninachosema?
Sahihi.
Sasa leo hii sheria zipo, kanuni zipo, mpaka serikali iingilie kati. Kweli? Futeni sheria hizo haraka sana. Kwa sababu tunataka tujue, sawa, timu haijaleta, yani Simba haijaja uwanjani.
Of course.
Haijaja uwanjani kwa sababu zipi? Vurugu. Sawa, vurugu hizo zimeanzishwa na nani? Na fulani. Tunaomba ushahidi. Yaani ukiniambia leo Simba haijaleta timu uwanjani kwa sababu ya vurugu ambazo zimefanyika kwenye muda wa kanuni kujiandaa siku moja kabla ya mchezo, share ingia akilini. Unanipata vizuri?
Sahihi.
Wale Simba ilibidi waite timu. Taifa Stars imefanya mazoezi Morocco.
Haikufanya.
Sasa imecheza haijacheza?
Imecheza.
Sasa nao angegoma ungeona lungu lake.
Nilikunukuu umezungumza kwamba Young Africans wasicheze hii mechi mpaka kutokana na sababu za msingi. Ibrahim Ambokile.
Hiyo itakuwa ni caption. Hiyo itakuwa ni caption. Mimi naunga mkono hoja Yanga lazima wapate majibu sahihi. Kwa nini dabi iliahirishwa? Unalipata vizuri? Caption ndo najieleza hivyo. Maneno yangu hayajielezi hivyo. Ila mimi naunga mkono Young Africans ni muda wao wa kupata majibu sahihi. Kwa nini dabi iliahirishwa? Unanipata vizuri?
Sahihi.
Changamoto ya Tanzania wengi ni uelewa.
Uelewa hamna.
Yaani wewe unachukua tu jambo papo unalipeleka mazima. No. Ile ilikuwa ni caption ya uchonganishi tu. Ambokile Yanga isicheze mpaka no. Mimi naunga mkono Yanga kutaka kujua kiini kwa nini dabi iliahirishwa. Watoe majibu wale bodi ya ligi.
Mambo ni mengi sana mtazamaji wa Sanga TV.
Walete majibu. Walete majibu.
Mambo ni mengi sana Ambokile, kwa namna ambavyo wazee nao pia waliibuka, walizungumzia Yanga ni kama punda, Yanga wabebeki. Kauli hii ya wazee wameifananisha Yanga ni kama punda. Tunaitafsiri vipi kwa namna ambavyo
Sikiliza. Yanga sio punda, sio wala nini. Kwenye hili tukio Simba mweke pembeni, Yanga mweke pembeni. Wenye matatizo ni bodi ya ligi na kamati zao na TFF.
Kwa nini wazee wanaibuka na kuzungumzia ya mambo?
Ni uelewa tu. Kwani Yanga ndio TFF? Unanipata vizuri? Kwani Yanga ndio TFF? Hapana. Tukio sishatokea, si ndio? Na wale wazee wanasema Yanga haibebeki wakiamini kabisa kwamba kwenye mwaka 2021 Yanga ilibebwa. Aliyewabeba nani? Si bodi ya ligi na kamati zake. Unaweza kumtuhumu Young Africans. Kwa hiyo kama wewe ulikubali ujinga na mimi nikubali ujinga huo huo, haiwezekani. Walete majibu yenye tija. Dabi imeahirishwa kwa sababu gani? Na ndio maana nasema suluhu ikipatikana ya dabi, aidha kupangiwa tarehe nyingine, walioko madarakani ibidi waondoke ili tupate damu nyingine mpya.
Wallace Karia hivi sasa naye pia amekuwa na maneno ambavyo anayajibu kwa namna ambavyo anazungumzia kuhusiana na ile sakata. Kwa haraka haraka Ibrahim Ambokile, ni kama yeye Karia pia alirusha dongo kwa uongozi wa Young Africans kwa aina maneno ambayo aliongea.
Na ndio maana ameenda serikalini. Yaani huwezi kaa mtu ambaye tunategemea ulete solution ya jambo, unazungumza yale, huwezi kupata suluhu. Na kitendo cha Wallace Karia kama rais alipoyaongea yale ndo akachochea moto. Na ndio maana mpaka dabi watu wameenda serikalini kwenda kuijadili. Wewe unataka kuniambia angefika tu Karia kama rais, jamani dabi haijaahirishwa, Simba na Yanga naombeni njooni ofisini tarehe fulani, tutakuja na majibu kwa wanasoka.
Wewe kama wewe
Unafikiri zingekuwepo hizi?
kiongozi kama kiongozi Wallace ajibike.
Ndio nachosema mimi. Lakini ikaja kaanza media za Dar si kimekwenda kimerudi na mambo yao na dini na media za Tanga. She ilikuwa ni kauli ya uchochezi, na nilishangaa sana kuona watu wanaanza kutuhumu wachambuzi na wadau wa michezo wanaleta taarifa za uchochezi wakati rais ndo kasababisha.
Karia alihusika.
Alisababisha, mbona hakukemea kauli? Mbona hakukemea kauli unaposema media za Dar na mambo yao, mimi na dini na media za Tanga, maana yake ni kauli ya uchochezi, uchonganishi.
Zimejaa.
Mbona hajasema?
Aliona kama media za Dar zimejaa uchonganishi kuhusiana na football.
Hapana, sikiliza, hakuna mtu mwenda wazimu. Tunataka hoja, dabi imeahirishwa kwa sababu gani? Ndio watu walikuwa wanakitaka hicho kitu. Umenipata vizuri? Yaani media kufanya utafiti wake ni kosa? Hao sio watu wa media au vipi? Mbona siwaelewi? Haiwezekani. Kwa hiyo sisi jambo likitokea tulipokee tu tumetulia. Haiwezekani. Lazima tuchimbue. Nini shida?
Tuzungumzie na hii kauli kidogo ya Steve Mguto kwa namna ambavyo yeye aliweka hadharani kabisa. Aliongea na kusema kwamba hili likitushinda tutahusisha serikali. Yeye aliweka hadharani kabisa Steven Mguto. Kwa hili Ambokile, kwa namna ambavyo Mguto alilizungumzia.
Sikiliza, hili jambo likitatuliwa na serikali, wale viongozi wa deserve kuwepo pale. Mimi itoshe kusema nasubiri tu majibu hapa. Haiwezekani.
Kwa haraka haraka Simba anashuka dimbani dhidi ya Al Masry. Neno lako moja la mwisho kuhusiana na Simba mchezo wa kimataifa, Ibrahim Ambokile.
Neno langu moja tu kwenye mechi ya Simba na Al Masry, sitegemei kusikia wala kuona tumekufa kiume, ni upuuzi. Yaani wewe utoke tena robo finali useme umekufa kiume, ni mambo ya kishamba.
Ukiwasikiliza Simba matamanio yao ni makubwa kuhusiana na huu mchezo.
Kwa sababu hawajawahi kufika hatua nusu finali katika miaka hivi karibuni. Uongo kweli? Hakunaga exposure miaka yote hiyo, haiwezekani. Walipata vizuri. Kwa hiyo ninachokitegemea mimi ni kuona Simba inakwenda nusu finali. Full stop. Na Simba lazima waje na kikombe. Wasipokuja na kikombe, wajifunze kwa Yanga Afrika.
Simba kuja na kikombe.
Lazima wajifunze kwa Yanga Afrika. Shehe, wewe umesha nusu finali kwenye kombe hilo, umetoka kaja na medali, finali kafika. Anayetaka kujifunza kwa mwenzie nani?
Shukrani.
Asalamu alaykum.